Ndio sasa. Kwa hivyo istara lakini pia ina mipaka yake. Na ni wakati gani hasa mwanamke anatakiwa awe na istara, ni wakati gani ambapo ama labda istara inakuwa ina masharti, inapunguza. Masharti yake ni yapi hasa?
Stara ina masharti mengi. Ya kwanza tunaanza saa zile mwanamke ako mbele ya watu ambao si jamaa zake wa karibu, inafaa ajistiri. Yaani kwa mwanamke kujistiri kwake inafaa kwanza mavazi yake akiwa nje mahali, yani kama kule sokoni wapi, inafaa ajistiri na manguo ambayo ni mazito.
Ndio. Ndio sahihi.
Hii hijab yani, kwa ufupi hijab ni vazi ambayo inafaa ikuwe nzito,
Ndio. Ndio sahihi.
iwe pana, yani sio yenye kukaba mwili, iwe ndefu yenye kustiri kuanzia kichwa mpaka kwenye miguu, na isiwe yenye kuvutia, isiwe yenye ina viremba viremba vingi ambavyo yani italeta baadaye maybe attraction, yani hiyo attention kutoka kwa watu.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi. Ndio. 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 Liwe ni vazi ambalo halimvutii mtu wala halimshawishi mtu kumfuata kwa namna moja ama nyingine.
Naam, yani haifai kuwa vazi ambayo inamshawishi hasa kwa mwanamke, haifai wenye inashawishi wanaume kuwavutia na kuleta hiyo matamanio ya kumwangalia kwa muda mrefu, na ukijua mtu akisha kuangalia sana ni kama anakuangalia ndani yako unakaaje, ashajua shape yako ambayo si vizuri, haileti picha nzuri yani mtu kukuangalia sana.
Ndio. Ndio sahihi.